Na mtazamaji wa Mwangaza Digital, ni kukaribishe sana katika kipindi chetu maalum ambacho kinakwenda kuangazia masuala mbalimbali ya kijamii, na zaidi sana leo tutakwenda kugusia katika masuala mbalimbali ya ndoa katika jamii. Mada kubwa ni ndoa, usuluhishi wa migogoro ya ndoa katika jamii, lakini pia tutakuja kuangazia zaidi katika huduma zinazotolewa na namna zinavyopatikana. Mimi ni Jenibet Albert Kashaija ambaye tuko pamoja, lakini pia nitakuwa na mgeni wangu hapa ambaye atakwenda kudadavua kila kitu, si mwingine ni Averino Chaula kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Huyu ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi. Moja kwa moja nimkaribishe ili aweze kutupatia kile ambacho ametuandalia. Mr. Averino, habari yako?
Salama, salama kabisa. Habari yako?
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Ndio, bila shaka mambo yanaenda vizuri kwenye huko nani.
Mambo yako level, tunaita level.
Yako level wengine sema bulbu.
Buruburu.
Ndio, kwanza tuanze, kwa nini ndoa?
Kwa nini ndoa? Ndoa ni msingi wa jamii. Tunapozungumzia ndoa, tunazungumzia kiini cha jamii yoyote ile. Ili uwe na jamii lazima uwe na ndoa. Na umeona wizara yetu inashughulika na jamii. Sasa ili uweze kuigusa jamii lazima uanze kwenye msingi wa chini kabisa wa jamii ambao ni ndoa. Na tunapozungumzia ndoa tunazungumzia muungano wa hiari kati ya mtu mme na mtu mke. Hatuzungumzii wanyama, hatuzungumzii jinsia moja, mtu mme na mtu mke. Na ukisoma kwenye maandiko, kusudi la ndoa ilikuwa ni uumbaji. Kwa hiyo tunategemea muunganiko wa mtu mke na mtu mme ulete uumbaji, uzalishe watoto ambao wataiendeleza jamii. Yeah.
Na tunatamani tupate angalau aina ya ndoa. Wanasikia kuna ndoa tofauti tofauti. Ni aina ngapi za ndoa ambazo pengine zinatambulika rasmi?
Ndoa ni ya mtu mke na mtu mme, lakini namna ya kufunga ndoa hizo ndo zina utofauti.
Basi. Kwa hiyo namna ya kufunga ndoa kuna utofauti, lakini ndoa ni moja tu.
Yeah, lakini mke mme.
Na
Yeah.
Okay.
Unapokuja sasa zinavyofungwa, zipo za Kikristo, zipo za Kiislamu, zipo za serikali. Lakini bado tutazungumzia mke na mme, ndo msingi mkubwa wa ndoa. Yeah.
Swali la kizushi kidogo. Vijana siku hizi wanasema wanaogopa kuoa, kwamba ukishaoa unajifunga, ukishaoa kuna changamoto mbili tatu. Changamoto hapa ni nini ambao nyinyi ambao kidogo mmebobea katika haya mambo, changamoto iko wapi ambayo inafanya vijana washindwe kuchukua uamuzi wa kuoa? Ina maana kwamba ukishaoa ni kama umejivika pingu fulani hivi, lakini utaratibu. Hii changamoto kwa vijana tatizo nini sana?
Nitaanzia kwenye pingu. Ukioa ni kweli unajivika pingu, na ndio maana unapewa pete, ishara kwamba wewe sasa tayari una mtu. Pete. Na pete mara nyingi inakuwa imebarikiwa. Sasa vijana wa siku hizi hawapendi kuvishwa pingu kwa sababu wanapenda kutangatanga, hawataki kutulia. Ndio maana unakuta anasema nikioa nibaki na huyo mmoja tu. Sasa Dodoma yenyewe ndio hii. Ukiangalia maua akigeuka huku akigeuka huku, anaona maua yamechanua na yanapendeza. Kwa anaona ngoja ngoja kwanza nivute muda, nipo kwanza. Lakini msingi wa ndoa, ukioa unatakiwa kutulia kwenye ndoa yako, wewe na mke wako. Hauhitaji kuangalia nje tena. Ni wenzetu Waislamu ndio sasa wanaruhusiwa kwenda kuangalia mpaka nafasi 4. Ni ruksa, dini yao inaruhusu. Lakini kwa Mkristo lazima utulie kwenye ndoa yako moja mpaka kifo kitakapo kutenganisha. Kwa hiyo changamoto zipo kwa sababu ya kwanza, vijana wa siku hizi wengi Wanatamani kuingia kwenye ndoa bila kujiandaa. Ndio maana naona upande wa changamoto badala ya kuona upande wa fursa za ndoa. Kwa anaona nikioa nitabaki mke mmoja, nianze majukumu saizi, mtoto mara amenikojolea, mara sijui kliniki, mara kulea mimba, mama anaambia nilete mchanga na mambo mengine. Hivyo anavikwepa kwa sababu hajajiandaa. Lakini wazazi wetu walikuwa wanaoa kidogo na umri mkubwa, kwa maana kwamba walikuwa wanajipanga, anatafuta makazi tena. Wazee watu walikuwa wanajenga kabisa.
Mpaka wanajenga.
Yes, anajenga kabisa, anajiandaa, anajenga. Kama ni nyumba ya mzazi hapa, yeye ana kibanda chake hapo nyuma ambacho amepewa na eneo amepewa na mzee, ana shamba lake ambalo analima na anazalisha, kama anafanya vibarua, ana kitu ameandaa ndani, kitanda kipo, vya kununua kwa hela yake mwenyewe. Lakini vijana wa siku hizi wanaingia kwenye mapenzi mapema bila maandalizi, anashuka moja na godoro, hana hata kitanda, ametandika chini, chumba chenyewe amejibanza kwenye veranda, lakini anataka kufanya nini? Kuoa. Lazima aangalie upande wa changamoto zaidi kuliko upande wa nini? Wa fursa. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema, vijana wajiandae kuanza kabla ya kukimbilia kufanya nini? Kuoa. Unapooa unaingia kwenye majukumu, na ni majukumu ya kudumu, sio temporary. Majukumu yako mpaka Mungu atakapokuchukua. Kwa sababu kishaleta kiumbe mmoja, huyu kiumbe unatakiwa kuhakikisha anajitegemea. Majukumu yake kwake yanapungua, sio yanaisha. Kwa sababu atakapooa bado una mahusiano ya leo na ya kesho. Akipata changamoto bado ni mtoto wako, utatakiwa kuwajibika kwa namna moja au nyingine. Ndio maana nasema ukishaoa unaingia kwenye majukumu mpaka kifo chako kitakapofanya nini?
Tanga kutenganisha.
Kitakapochukua. Watoto wako wakisha kuwa na watoto na wenyewe bado wataleta issues zao kama babu, utatakiwa uendelee kuwapa mawaidha mawili matatu ili waweze kuenenda kwenye mwenendo unaokubalika kwenye jamii. Kwa hiyo vijana wasikwepe majukumu, wajiandae kwanza alafu waingie kwenye ndoa.
Kwenye jamii.
Hilo ndo la msingi.
Hali ngumu ya maisha inatajwa sana Bwana Chaula na hawa vijana kwamba hali hii imekuwa ni ngumu, uchumi umekuwa ni mzito sana, vitu vimepanda bei kiasi kwamba maandalizi ni kama yanachelewa kwa vijana kuoa. Unafikiri hili linaweza ikawa ni sababu kubwa sana ya vijana kutokuoa?
Sijui inaweza kachangia, lakini tujiulize, je, hali ngumu inazuia wao kuingia kwenye mahusiano au inazuia kuoa? Kama una uwezo wa kuingia kwenye mahusiano, manake upo tayari kubeba majukumu. Hapo hamna hali ngumu. Ukiwa na girlfriend au boyfriend, utatakiwa kuhudumia kwa namna fulani, sio mia kwa mia, sio? Kuna namna utatakiwa kuprovide, kuonyesha unajali, sio? Sasa hali ngumu inakuweje kama unaweza kufanya hivi unavyovifanya saizi? Kwa namna moja au nyingine hali ngumu ipo, lakini haijaanza leo. Nipitishe kipindi kwa mfano, kipindi cha vita ya Idi Amin. Unataka kusema kipindi hicho watu hawakuoa?
Walioa?
Hali ngumu, walioa, sio? Haya, kipindi cha mabadiliko kati ya Nyerere na au marehemu Nyerere na Mzee Mwinyi, ukisikiliza simulizi zao wanasema kulikuwa na hali ngumu sana zilizotokana na vita ya nini? Ya Idi Amin. Lakini watu walioa hawakuoa.
Walioa.
Kwa hiyo hali ngumu sio kisingizio, ila ni kujipanga. Kutokana na hali ngumu hivyo watu wanatengeneza maisha, watu wanatengeneza fedha na maisha yanafanya nini? Hayajasimama, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hali ngumu sio sababu. Msisitizo wangu wajiandae na wawe na commitment. Vijana wa siku hizi wanapenda kugusagusa kwa kisingizio cha hali ngumu.
Unamaanisha nini kugusagusa?
Wanapenda leo awe na Asha, kesho awe na Juma, kesho na Mwajuma, lakini hataki kutulia na mtu mmoja ambaye atatengeneza familia ambayo itakuwa endelevu.
Okay.
Ndio maana yangu anapenda kugusagusa. Sasa anapotaka kujustify hizo sababu zake, anatumia neno hali ngumu, lakini bado anaacha huyu anaenda kwa yule, anaacha huyu anaenda kwa yule. Unamkuta bado kwenye viti virefu yupo na mambo mengine anayafanya, lakini anapofika kwenye kuanzisha familia hali ngumu. Kwa hiyo hali ngumu sio sababu.
Ya, ingekuwa hali ngumu hata kipindi kile cha akina Musa, kipindi wanateseka utumwani, kama nakumbuka. Walikuwa wanazaliana, sio? Pamoja na hali ngumu, na walikuwa na familia, walikuwa naoa. So hali ngumu sio sababu kubwa ya kufanya vijana wa siku hizi wasioa.
Tunaweza tukamnyoshea kijana kidole katika hii mada, lakini bado mzazi inaonekana bado hapa ana kipengele chake kama mzazi. Unafikiri nafasi ya mzazi katika maisha ya kijana au maisha ya mahusiano ya kindoa kwa kijana ni ipi katika kuhakikisha basi kijana anazifikia ndoto zake au naye anashiriki naye anafunga ndoa kwa ujumla?
Nashukuru sana kwa kunipeleka kwenye engo ya majukumu ya mzazi. Mzazi ana jukumu kubwa sana kumwandaa kijana kwa ajili ya maisha yake binafsi. Na bahati mbaya kuna baadhi ya wazazi hawatimizi wajibu wao vizuri. Kwa maana kwamba kijana akimaliza darasa 7, wapo wazazi ambao hawajali kusema wamwendeleze sekondari au kwenda ufundi. Na kwa kuachwa huru inamsukuma kijana kuishi maisha anayotaka. Ataenda kuishi mjini, ataenda kuzurura popote, hana uangalizi. Lakini wazazi wetu enzi tunakuwa sisi, walikuwa wana namna ya kutulea. Ukifika umri fulani anakuambia kwa umri wako huu ulitakiwa uwe unafanya hiki. Sisi tulikuwa tunafanya 1, 2, 3. Wewe unatakiwa uwe unafanya hivi. Mimi nimetokea nyanda za juu kusini. Anakwambia nikiwa darasa la 7, mzazi anakwambia saizi unatakiwa uanze kupanda miti. Unajua faida za miti? Sijui. Anakwambia unataka upande miti. Utakapokuwa mkubwa, hii ndio itakusaidia kuanza.
Wakati huo unaona kwamba yani bado mbona mimi ukiniambia swala la miti na kuwaje?
Mimi bado mdogo, darasa la 7. Lakini anakwambia hii miti baada ya miaka 10 utavuna, na hii itakusaidia kujenga familia yako. Unakuta mzazi anakuongoza. Lakini wazazi wa siku hizi amekuacha, hana muda na wewe. Yeye anaenda shambani na mama, ukikataa hajali. Ukienda mjini ukarudi kesho, hana muda. Anakwambia vijana wa siku hizi, vijana wa siku hizi. Kumbe wazazi na wenyewe wana jukumu la kufanya. Jukumu mojawapo ni kuwapatia misingi bora ya malezi. Jukumu la pili ni kuhakikisha kijana anaandaa uchumi wake wa baadaye, ili anapobeba jukumu la kubeba familia awe na uchumi endelevu, asiwe mtu wa kutangatanga. Kama wazazi wana mashamba, tunatakiwa tuwagawie mashamba. Kama tuna biashara, mtoto ameshindwa kuendelea na masomo, tuone namna gani ya kumjengea uwezo wa biashara ili na yeye akija kuwa mtu mzima awe na kitu kimesimama. Tusiwaache wanatangatanga kama wanavyotangatanga sasa. Naam.
Shukrani sana. Umetufafanua vizuri katika swala zima la ndoa, mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Tuende sasa kwenye migogoro ya ndoa. Ndoa kwa sasa zimekuwa hazidumu kwa muda mrefu, ikitajwa baadhi ya migogoro ambayo pengine kwa faida ya mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa kupitia Mwangaza Digital anaweza akapata chochote kitu cha kuweza kufahamu kwamba kwa nini ndoa, kwa nini migogoro katika ndoa.
Nashukuru. Ndoa nyingi kwa sasa kama ulivyoanza kusema ni kweli hazidumu, lakini pia kuna migogoro mingi sana. Kuna visababishi vingi sana kwa nini ndoa hazidumu na migogoro ipo. Kisababishi mojawapo kikubwa, vijana wapo wanaoingia kwenye ndoa bila kujua majukumu yao ni nini kwenye ndoa. Na huwa napenda kutumia neno hili kwamba vijana wengi wanaingia kwenye ndoa wanategemea kitu kimoja. Anafurahia utamu wa ndoa, lakini majukumu ya ndoa hayataki. Sio naeleweka nikisema hivi?
Anafurahia utamu wa ndoa, majukumu ya ndoa hayataki.
Hayataki. Niseme hivi kwamba kijana anapoingia kwenye ndoa ana uzoefu wa mahusiano ya kimapenzi. Kichwani mwake kilichopo zaidi ni mapenzi kuliko majukumu yanayotokana na mapenzi kati yake na mpenzi wake.
Ya ndoa.
Nimeeleweka hapo?
Ya sana.
Kwa hiyo kichwani anaoa kwa sababu ya radha ya penzi.
Yaani kwa maana vile unataka kumaanisha kwamba Unafurahia kuendesha gari lakini hujui kama gari inatakiwa mafuta, inatakiwa kufanyiwa service, inatakiwa
Kuna ajali na vitu vingine, lakini unafurahia tu unavogonga breki, honi na mambo mengine, zile starehe.
Okay. Ehe. Okay.
Kwa hiyo wanafurahia tendo la ndoa zaidi kuliko ndoa yenyewe.
Mm. Mm.
Unapoingia kwenye ndoa, kumbuka unakutanisha watu wawili wenye tabia, mitazamo, misimamo, makuzi tofauti.
Okay.
Na hivi vitu lazima viende pamoja unapoingia kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Kwamba Juma ana tabia, amelelewa kwenye familia ya watoto 6. Asha ametoka kwenye familia ya mtoto mmoja.
Mm.
Ana tabia zake za kulelewa kwenye mtoto mmoja. Na huyu ana tabia zake za kulelewa kwenye watoto 6.
Mm.
Mnapokaa pamoja mnatakiwa mchukuliane.
Mm.
Sasa wengi hawawezi. Mwingine amezoea kuishi peke yake kwenye nyumba, anakuwa mchoyo.
Mm.
Mwingine amezoea kuishi na watu wengi kwenye familia, anakuwa nasema generous, yuko free sana kutoa pia kupokea. Lakini huyu alishazoea yeye kupokea peke yake, na kama kinatoka kinatoka kwa sababu yuko peke yake. Sasa inapokuja mnakutana na watu wa tabia tofauti, kuna mivutano inayotokana na tofauti ya tabia, inayotokana na tofauti za malezi, inayotokana tofauti ya makuzi, inayotokana na tofauti ya uchumi waliotoka. Mwingine anatoka kwenye tabaka la chini, mwingine maybe ametoka kwenye tabaka la juu. Kwa hiyo hivi vitu lazima kuna kuvutana. Sasa mkishindwa kuvumiliana kwenye hii mivutano, ndipo sasa unakuta ndoa inavunjika.
Mm.
Mwaka mmoja imevunjika, miaka miwili imevunjika. Kuna mtaalamu mmoja alisema unapoingia kwenye ndoa unaingia kwenye mahusiano ambayo yana mzunguko wa vitu vizuri na vitu vibaya.
Ndio.
Ni kama cycle, unaenda kizuri kibaya, kizuri kibaya, kizuri kibaya.
Mm. Kibaya.
Ukiweza kuvibalance unaweza kudumu kwenye ndoa.
Mm.
Usipoweza kubalance, kikitokea kibaya mara ya kwanza, kikatokea kibaya mara ya pili, unatoa conclusion kwamba huyu bwana hawezi kuishi na mimi.
Mm.
Siku zote yeye tabia yake ni hii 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 hii. Kumbe kuna wakati kitu kizuri kinatokea, kuna wakati kitu kingine kibaya kinatokea.
Kinatokea.
Na tukumbuke sisi ni binadamu, hata watoto wa familia moja wanavutana.
Mm.
Kwa hiyo mivutano ipo, lakini natakiwa kuvumiliana.
Mm-hmm.
Yeah.
Na kizazi cha nyuma kiliwini vipi hapa kuweza kudumu muda mrefu sana kwenye ndoa, yani mpaka kiasi kwamba unakuta jubilei zinafanyika miaka 25, miaka 50. Lakini kwa sasa mpaka hatuoni ile zile shamra shamra za jubilei kuadhimisha kwamba tumedumu miaka tofauti na hichi kizazi. Waliwini vipi huku, waliweza kufanikiwa vipi mpaka kufikia hatua hii?
Ndoa za zamani, kabla binti hajaingia kwenye ndoa,
Mm.
wazazi walikuwa na namna ya kuwaandaa mabinti, kuwafundisha kwamba unapita kwenye stage. Tuna kitu tunaita jando na unyago.
Ndio.
Zipo jamii ambazo zinajulikana kwa jando na unyago, lakini kuna jamii nyingine hazina jando na unyago kwa jina, lakini walikuwa wanafanya vitu vinavyofanana na jando na nini na unyago.
Na unyago.
Sasa yale mafunzo yalikuwa na wajenga mabinti.
Mm.
Shangazi na bibi walikuwa wanachukua jukumu kubwa sana kumwandaa binti kwa ajili ya ndoa. Lakini babu, baba wadogo na wajomba nao kwa upande mwingine walikuwa na jukumu kubwa sana la kumwandaa kijana wa kiume, kwamba unaoa utegemee nini kwenye ndoa, unaolewa utegemee nini.
Mm.
Lakini pia kulikuwa na kipengele cha uvumilivu. Ndoa za zamani ulikuwa hata ukisikiliza mawaidha, iwe ukumbini iwe kanisani, utasikia uvumilivu, uvumilivu. Sio kila kitu kwenye ndoa kizuri, lakini tunafanya nini? Tunavumilia. Siku hizi nani anazungumza neno la kuvumilia?
Mm.
Hawapo. Hata mawaidha kanisani utasikia baba anasimama, mwanangu akikunyoshea mkono rudi, si unasikia?
Yeah.
Lakini wazazi wa zamani ilikuwa haipo kurudi, na ulikuwa ukirudi nyumbani kwa mzazi anakufukuza, anamwambia mimi nishapokea mahali, rudi huko huko, nenda kafanye nini, kavumilia.
Mm. Mm.
Sasa kile unachomwambia mtoto ndicho atakacho kiishi.
Mm.
Ukientertain mtoto kukimbia kimbia atakimbia, sio unaelewa eh?
Ndio.
Lakini ukientertain mtoto kutatua migogoro kwa njia za amani, diplomasia, atajitahidi kwa sababu amefundishwa. Kama alikosea atachuchumaa kuomba msamaha. Kama mme wake anaona amekuja juu, anajua namna ya kushuka ili amtulize kwanza, waje waongee baadaye. Lakini watoto wa siku hizi, baba akipanda juu, mama anapanda mara ngapi? Mara mbili.
Mara mbili.
Mama akipanda juu, baba ananyanyua mkono.
Lakini 50 kwa 50, Mr. Chaula.
Swala la 50-50 sipendi sana kulizungumzia kwa sababu lina faida na changamoto zake.
Wanataka haki sawa. Okay.
Changamoto zake namna unavyoitafsiri 50 kwa hiyo ndo changamoto.
50 kwa 50.
Sio mtaalamu sana wa hilo eneo, ndio maana nasema sipendi kutafsiri sana 50 kwa 50.
Au tuandae mada utaratibu wake pia.
Nitakupa mtaalamu mwenye eneo lake 50 kwa 50. Lakini mimi leo ni swala la ndoa. 50 kwa 50 ndio maana nasema ina faida zake, ina hasara zake. Niliwahi msikia siku moja spika wa bunge mstaafu Job Ndugai alisema Beijing,
China kwa.
nakuja kwenye 50-50 yako hii. Beijing imetuletea faida nyingi na changamoto zake, kwa sababu wanawake walikuwa chini, ni kweli. Sasa wamefanya nini?
Awainuka.
Wameletwa kwenye level fulani, wanajitambua. Ukienda shule za wasichana zipo nyingi kuliko shule za wavulana. Ukienda kwenye mkutano utawakuta kina mama wengi zaidi kuliko wanaume.
Wanaume.
Ukienda shuleni hivyo hivyo. Ukienda kwenye fursa nyingi nyingi, nenda kanisani, kataja kwenye kwaya, kwa sababu ya 50 kwa 50.
50.
Athari zake sasa unakuta wanaume wanakuwa wachache zaidi kuliko nani?
Wanawake.
Si unanielewa eh? Kwamba participation ya wanaume imeachwa huru, afanye kama anavyojisikia, wakati huyu tunampa mkono wa kumpushi zaidi. Tuna haja pia ya kuendelea kuanza kuwapushi na nani? Na wanaume tupandishe, kwa sababu tumepandisha sana wanawake kiasi kwamba wanataka kupanda kwenye vichwa vya wanaume.
Wanapitiliza.
Biblia inasema mwanaume ni kichwa cha nini?
Cha familia.
Cha familia. Sasa saizi wanawake kutokana na 50-50, ndio maana nasema sipendi kuisemea sana, wanataka kupanda kuwa vichwa vya familia kuliko nani?
Kuliko wanaume.
Wanaume. Yeah.
Asante sana mtazamaji wa Mwangaza Digital, kama ambavyo unafuatilia ni mazungumzo niko naye hapa Averino Chaula kutoka ofisi ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambayo tunazungumzia zaidi sana katika suala zima la ndoa, usuluhishi wa ndoa na migogoro ya familia. Moja kwa moja amezungumza mengi sana kuhusu swala zima la ndoa na namna gani ambavyo sasa hivi imekuwa ni changamoto kubwa, vijana inaonekana kama hawajiandai vizuri kuingia kwenye ndoa na vitu vingine kama hivyo. Bado tunaendelea kuzungumza mengi sana, na sasa tuende katika kipengele cha namna gani sasa ya kusuluhisha, sehemu sahihi ya kusuluhisha ndoa. Kijana tunafanyaje kwa yule ambaye kidogo ana changamoto katika ndoa, sehemu ipi sahihi ambaye anaweza akapeleka changamoto zake au anaweza akapata utatuzi sahihi wa usuluhishi?
Nitakuja huko, lakini niseme sababu nyinginezo zinazosababisha migogoro sana.
Okay.
Umaskini pia ni sababu mojawapo ambayo inawafanya watu kwenye kaya walumbane mara kwa mara. Mama anapohitaji mahitaji yake ya kupendeza, baba ukishindwa kutoa inasababisha mvutano, na ukishindwa kuvumilia ule mvutano wengi wanaachana. Lakini pia kuna mila na desturi pia zinachangia uwepo wa migogoro. Kuna mila nyingine mmoja anaweza kawa anazipenda, mwingine hazipendi. Unajua tunaoana siku hizi makabila tofauti tofauti. Zamani sana walikuwa na ndoa nyingi zilikuwa za kabila moja kabila moja. Lakini saa hizi kutokana na mwingiliano unakuta Mkuria ameoa Mchaga. Mkuria kule juu anakeketa, Mchaga hakeketi. Mama akiingia kwenye hii ndoa lazima kutatokea mvutano, kwa sababu watamwambia kule hafai kwa sababu hajakeketa kutokana na utamaduni wao.
Utamaduni wa
Lakini baba anaona mimi ndo nimepata huyo, lakini mama anapata shida kutokana na utamaduni. Kwa hiyo kuna mivutano, migogoro ambayo inatokana na mila na utamaduni. Lakini pia kuna ndoa nyingine migogoro inatokana kwa sababu ya kunyimana unyumba.
Tukumbuke msingi wa ndoa ni tendo la ndoa, na ndio maana zinaitwa ndoa. Msingi wa ndoa ni tendo la ndoa.
Ando.
Unaponyima tendo la ndoa, hapana ndoa. Na ndio maana hata sheria ya ndoa inasema ukikosa tendo la ndoa kwa miezi 6 mfululizo, ndoa inaweza kuvunjwa ukienda mahakamani, kwa sababu msingi wa ndoa ni tendo la ndoa.
Ando.
Kwa hiyo migogoro mingine na ni mingi. Tumeona tunavyofanya usuluhishi, mwanaume akinyimwa tendo la ndoa nyumbani hapa anakuwa mbogo, hawezi kutoa huduma zote, hawezi kumsikiliza mwanamke mpaka atakapopewa haki yake ya nini, ya ndoa. Kwa hiyo ndoa, kunyima ndoa. Lakini pia
Hizo kesi kwa sasa zimekuwa nyingi.
zipo, sio zote lakini zipo, na ndio maana nahitaja ni sababu mojawapo ya migogoro ya ndoa, na mara nyingi inakuwa na kisababishi kinachopelekea mmojawapo kwenda kuzuia huduma. Unapozuia huduma unachochea nini? Mgogoro badala ya kutatua mgogoro. Nimezungumza kwa mfano habari ya umaskini. Baba ameshindwa kutoa mahitaji mbalimbali nyumbani. Mama naye anasema wewe umeshindwa kutoa hiki na mimi nanyima hiki. Sasa inasababisha kukua kwa mgogoro kwa sababu baba hataendelea kutoa huduma. Lakini pia kutokana na kunyimwa ndani ya nyumba inasababisha chanzo kingine cha mgogoro, ukosefu wa uaminifu. Baba anaanza kufikiria, ananinyima, lazima na mtu mwingine nje.
Na hicho kipengee kinakumba sana upande gani?
Kunyima, wanaonyimwa wengi ni wanaume.
Wanaume ndo tu wananyimwa.
Mara nyingi wanaume ndo wananyima mara nyingi.
Okay.
Akija mwanamke kusema amenyimwa tendo la ndoa, lazima huyu mwanaume ana mke mwingine tayari ameshaoa,
Okay.
anasema ameegemea. Lakini kama ana mke mmoja na ni mwaminifu, atakayekuja kulalamika kunyimwa tendo la ndoa ni mwanaume, kwa sababu hana alternative.
Okay.
Lakini akiwa na alternative, mama wa upande mwingine aliyetelekezwa ndiye atakuja kulalamika kunyimwa tendo la ndoa. Sababu nyingine tofauti za kidini. Mnaweza mkakubaliana wapenzi, mke na mume mmekubaliana si tuishi pamoja, lakini wazazi wana misimamo yao kwamba sisi hapa ndani hawezi kuja Muislamu, hapa ndani hawezi kuja Msabato, hapa ndani hawezi kuja tofauti na Mkatoliki. Sina leka. Kwa hiyo unakuta mgogoro huo mpaka uishe lazima hizi tofauti za dini ziwe zimetatuliwa. Kuna vipigo, ukatili kati ya mke na mume pia vinaweza vikasababisha migogoro, na sababu nyingine nyingi.
Ndio.
Tunazo nyingi sana, lakini sababu ambazo zinachangia sana ni hizo ambazo nimezitaja. Sasa tuje kwenye swali lako la msingi, namna ya kusuluhisha migogoro ya ndoa. Usuluhishi wa ndoa una hatua. Watu wa kwanza kusuluhishana ni mke na mume.
Wenyewe.
Lazima mkubaliane kumaliza tofauti zenu nyinyi wenyewe, kwa sababu tofauti nyingi ambazo huwa ziko kwa wanandoa ni zenu nyinyi wawili. Labda swala la kunyimana, mmenyimana nyinyi wawili. Kwa mtu wa kwanza kukubaliana kutatua tofauti yenu hiyo ni nyinyi wenyewe wawili. Pale inaposhindikana ndipo tunaenda kwa mtu wa tatu. Na kwa Wakristo huwa tunashauri waanze na mtu wao wa karibu aliyewasimamia kwenye ndoa, ambao tunasema ni wasimamizi.
Ndio.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini pale inaposhindikana kwa wasimamizi, ndipo tunahusisha wazazi, kwamba tumeanza stage hii, si wenyewe tumeshindwa, tumemshirikisha msimamizi wetu tumeshindwa, unaenda kwa wazazi. Wazazi wakifanikiwa kulitatua linaisha. Ikishindikana sasa tunaanza kuhusisha kwa Wakristo tena, tutaenda kwenye ngazi za kanisa. Kuna katekista, kuna padri, kuna maparoko na kadhalika. Na madhehebu mengine hivyo hivyo wana stages zao kulingana na mfumo wa makanisa yao. Inaposhindikana kwenye hizo ngazi za familia na ngazi za imani, ndipo sasa tunakuja kwenye vyombo vya kiserikali.
Okay.
Na serikali tunaanzia kwenye level ya mtaa. Kuna balozi, kuna mwenyekiti wa kitongoji, kuna mtendaji wa kijiji. Lakini sasa tunaenda baadaye, ikishindikana hizo ngazi za chini, tunaenda kwenye ngazi ya kata. Kwenye ngazi ya kata, serikali kwa kupitia sheria ya ndoa ya mwaka 71 ilianzisha Mabaraza maalum kwa ajili ya usuluhishi wa ndoa. Lakini baraza litapokea rufaa kutoka kwenye ngazi ya kijiji, litasuluhisha. Baraza likishindwa kusuluhisha, na lenyewe lina njia yake ya kupeleka mgogoro, ambapo sasa baraza likishindwa linaenda kupeleka kwenye mahakama.
Okay.
Mahakama sasa kule ni usimamizi wa sheria. Mahakama ndio mamlaka pekee yenye uwezo wa kuvunja ndoa. Ijapokuwa kwa Wakristo tunasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu hatafanya nini?
Hawezi ukitengua.
Hatokitenganisha. Lakini kwa serikali, kwa sababu kama mgogoro umeshindikana kwenye ngazi zote hadi za kidini, basi mahakama itatenganisha. Na Wizara ya Maendeleo ya Jamii ndio msimamizi wa masuala ya ndoa.
Okay.
Kupitia sheria ya ndoa ambayo imetambua mabaraza ya usuluhishi, ina aina tatu za mabaraza ambayo tunatambua. Nimekupatia kitabu hapa ambao ni mwongozo wa taifa wa uendeshaji, usimamizi na uratibu wa mabaraza ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa. Hiyo nakala yako kaisome, unaweza ukatumia kuelimisha wananchi au kuelimisha viongozi wa mabaraza ya usuluhishi, kwa sababu unalenga kuongoza namna bora ya kufanya usuluhishi.
Ndio.
Kwa nini tulitoa huu mwongozo? Tulitoa huu mwongozo kwa sababu kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za wanandoa, lakini pia mabaraza yalikuwa yanakiuka taratibu na kanuni zinazoyaongoza. Baraza limepewa jukumu la kusuluhisha, lakini yapo mabaraza yalikuwa yanavunja ndoa. Mabaraza yalipewa jukumu la kusuluhisha, lakini yapo mabaraza yalikuwa yanagawanya mali za wanandoa, kitu ambacho ni kinyume na taratibu za nini? Za usuluhishi. Kwa hiyo tumeamua kutoa mwongozo ambao unatoa dira namna gani wanatakiwa kufanya usuluhishi. Lakini nimetaja ngazi kutoka kwenye familia mpaka kwenye mahakama.
Mahakama.
Lakini pia tuna ofisi za ustawi wa jamii kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Arusha na Dodoma baadhi ya kata. Tuna maafisa ustawi wa jamii wako ngazi za kata na ngazi za halmashauri na mkoa. Maafisa ustawi wa jamii hawa wana jukumu pia la kufanya usuluhishi wa migogoro ya ndoa. Ukipita ngazi hizo za usuluhishi, kama utachagua kwenda kwenye mabaraza ya usuluhishi, channel itaendelea mpaka mahakamani. Lakini kuna channel nyingine pia unaweza kwenda kwenye ofisi za ustawi wa jamii ambazo kwenye miji mikubwa nimesema kama Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Dodoma baadhi ya kata na Arusha, kuna maafisa ustawi kwenye ngazi za kata. Kwa hiyo usuluhishi ukishindikana kule sasa kwenye kijiji unapewa rufaa kwenda kwa afisa ustawi wa kata husika. Sasa pale utakutana na mtaalamu ambaye amesomea kufanya usuluhishi. Tofauti na ukienda kwenye baraza. Baraza linateua wajumbe wa mabaraza ambao ni raia tu ambaye hajasomea masuala ya ndoa. Lakini utakutana na afisa ustawi ambaye yeye jukumu lake shule aliyosoma ni usuluhishi na amepewa miko na misingi ya namna ya kufanya usuluhishi. Kwa hiyo eneo hilo pia utaenda kupata usuluhishi. Nilitaja pale mwanzoni kwa makanisani, mapadre, wachungaji, makatekista, mashehe, wale pia nao wana ujuzi wa kufanya usuluhishi kwa misingi ya dini zao. Kwa hiyo ukienda pia kwao unafanya usuluhishi kitaalamu kwa kutumia misingi ya dini. Kwa hiyo tunashauri mtu akipata mgogoro, badala ya kutumia njia za mikato, kwa mfano kupiga, kuua, kurudisha, atumie hivi vyombo nilivyovitaja kupata usuluhishi, ili kusudi la Mungu liweze kufanya nini? Kutimia, waendelee kuzaliana, lakini pia waishi mpaka ukamilifu wa dahari.
Okay. Kiafrika zaidi Bwana Chaula wanakuambia kidogo kukanyana kwa kuadabisha kidogo, hata kofi kidogo huwa haikuepeki hiyo.
Sijua namna gani kiutaratibu au kiutamaduni wetu wa Kiafrika kwamba unajua kuna makabila mengine ambayo inafikia hatua kwamba yani mwanamke asipopigwa hajisikii vizuri, yani anadharau, anaongeza dharau kwamba mpaka wengine tunaona sasa hivi wanasema nimemisi kofi lako, umeona, nimemisi ngumi yako, yani mpaka wengine wanazungumza hadhara. Hii ilikoje katika swala zima, si ukatili moja kwa moja, lakini ni kama uchokozi fulani unakuwepo kwamba asipopigwa aweze kuadabishwa, au mwanamke kumuona kwamba wewe ni mwanaume sasa, wewe ni ndo mwanaume, kwanza ampige kidogo ndo aweze kuelewa.
Kuwa mwanaume rijali, mwanaume bora sio kupiga mwanamke. Ulijali wako uonyeshe kwa kuhudumia familia yako vizuri. Mama akitaka kitenge mpe, akitaka waksi. Wazalamu wanasema kofi lao ni kitenge, ni kanga. Hayo ndo makofi yanayoeleweka. Sio kofi la Kikuria umechukua panga unapigia ubapa ule, hapana, haikubaliki. Huo ni ukatili. Kwa sababu hebu twende kwenye logic ya kawaida. Yule ni mpenzi, sio? Na mpaka ukamwita mpenzi manake unampenda.
Nampenda.
Je, unayempenda utapenda umie? Hauwezi kupenda umie. Kwa hiyo kupiga ni kuumiza. Lazima uweke maumivu. Lakini sio njia sahihi ya kukanyana. Tunakaa tunaongea, ni watu wazima sie. Hakuna ambaye ameingia kwenye ndoa ni mtoto. Labda muwe mmeingia kwenye ndoa chini ya miaka 18. Nyinyi ni watoto hamjua, lakini ni watu wazima. Nikisema hapana, tafsiri yake inaeleweka. Nikisema usifanye, tafsiri yake inafanya nini? Inaeleweka. Hatuhitaji kwenda kwenye kutumia vipigo. Hivyo vipigo kama wizara hatu entertain, hatuvihamasishi kwa sababu vimeleta madhara mengi sana. Tuna kesi nyingi sana za watu wamepigana kwenye ndoa. Kwa misingi hiyo hiyo lazima nimkanye kidogo, lakini hiyo kidogo ina kipimo? Haina kipimo. Kwa hiyo vipigo havikubaliki kabisa. Na siku hizi tunahamasisha mwanaume anayepiga, ukiona mwanaume ameshaanza kukupiga, ripoti polisi, kwa sababu kesho ataua. Hatutaki sisi tuwe wahanga wa kuwapeleka wanaume jela. Huku mtaani wanaume wamebaki wachache. Wamebaki wachache ujue, ndio maana unakuta wanaume wengine bado wanaendelea kuchepuka kwa sababu ana mwanamke ndani, lakini kuna warembo wengi nje. Wengi wako magerezani na sasa
Ndio maana uchache wa wanaume, kwamba wanaume walioko kwenye familia ndo wanaume sahihi kabisa ambao hawajachepuka.
ndo hawajachepuka. Lakini sasa tusientertain kuchapa, kwa sababu hata huyu aliyoko kwenye familia atachapa kesho, atamdhuru huyu hapa, tutampeleka jela. Tutamwacha mke wake huku mjane au amebaki peke yake na mzigo mkubwa wa nini? Wa familia. Kwa hiyo hatutaki swala la kupiga. Kwetu sisi wizara yetu inapinga vitendo vya ukatili, na ndio maana tulianzisha mwongozo wa kupinga ukatili wa wanawake na watoto ambao umeisha mwaka 2022. Tuko kwenye maandalizi ya kuzindua mwongozo mwingine wa kupinga ukatili wa wanawake na nani? Na watoto kuanzia mwaka 24 hii kuendelea. Hatutaki. Tunataka kuwe na uvumilivu, kuwe na kuelewana.
Okay.
Na vipigo ndo vinasababisha ndoa kuvunjika. Mwanamke ambaye hajazoea kupigwa nyumbani kwa wazazi wake, ukimpiga leo anatoka na kanga moja, anatoka nje kwa sababu hayupo tayari kupigwa, na ndoa inaweza kaishia hapo hapo. Madhara yake tunayapata sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Ukienda stendi hapo mjini Nane Nane hapo unakuta watoto wamejaa wengi sana. Ukienda Nyerere Square pale unakuta watoto wengi sana kuliko watu wazima. Ukienda stendi ya Magufuli ile ile ya Magufuli Dar es Salaam na maeneo mengine mijini, watoto wengi sana. Ni matokeo ya kuvunjika kwa ndoa. Na inaweza kawa sababu kubwa ni hivyo vipigo ambavyo nasema nilikuwa namkanya, lakini uzito wa kukanya ukoje, nana na upima. Kwa hiyo hatu entertain. Kwa kuwa ni watu wazima, hebu tuongee, tukae tuongee. Mke wangu, hii spidi yako ya kununua nguo mimi sielewi. Unatakaje mume wangu? Twende taratibu, tunatakiwa tujenge, tunatakiwa tusomeshe hivi na hivi. Sawa mume wangu, nimeelewa. Lakini sio unapiga, nimekwambia kununua nguo mfululizo sitaki. Lungu linakataza. Unaumiza. Anakimbia na kuachia mzigo wa watoto. Mwanaume huwezi kulea, watoto wanakimbia, wanaingia mtaani, wanakuwa machokola, kesho wanakuja kukupiga kisu baba mwenyewe kwa sababu umewacha watoto maskini. Madhara yanaendelea kufanya nini?
Kuendelea. Lakini sababu kubwa ni nini?
Mm.
Kipigo. Kwa hiyo hatuhamasishi vipigo.
Okay. Wizara ya Maendeleo kwa sasa ina mkakati gani kwa wanandoa na wanafamilia kwa ujumla ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Mwangaza Digital? Mmekuja na mkakati gani?
Tumekuja na mwongozo kwa ajili ya usuluhishi kwa zile ndoa ambazo tayari ziko kwenye migogoro, lakini tuko kwenye mkakati wa kuandaa mwongozo wa kufundishia wanandoa.
Mhm. Ndio.
Pana ombwe kidogo, hatuna mwongozo maalum wa kuwapika wale wanaotarajia kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi ambayo suni tutatoka na mwongozo ambao makanisa na asasi zozote zile ambazo zina mlengo wa kuingia eneo la ndoa basi watumie kufundisha jamii.
Mm. Mhm.
Tukiacha waende hivi wanavyoenda, tutashindwa kujua wanafundisha nini kwa wanandoa. Kwa hiyo tunatamani tuwe na kitu ambacho kinakubalika kwa dini zote, kitakubalika kwa makundi yote, kufundishia watu wanaoingia kwenye ndoa na wanandoa walioko kwenye ndoa.
Mhm. Mhm.
Target kubwa ni vijana ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa, kwa sababu wanaingia kwenye ndoa bila kujiandaa, kwa sababu hawajui kwenye ndoa kuna nini. Kwa lazima mwongozo wetu utawaelekeza kwamba unavyotarajia kuingia kwenye ndoa utegemee nini kule ndani.
Mhm.
Kile chungu unachotaka kupakua kina nini ndani?
Mm.
Kina miba, lakini pia kina asali. Unapoingia kwenye ndoa kuna mazuri na mabaya. Umeoa, ulikuwa peke yako, ulikuwa unakubali unafanya vitu upande mmoja, sasa utatakiwa ufanye vitu upande zote mbili, balance upande wa kike na upande wa nini?
Mm.
Wa kiume.
Wa kiume.
Kwa hiyo lazima tuwaandae. Huo ndo mkakati wetu.
Umetaja baadhi ya vituo ambavyo sasa mmeanza kuviweka kwa ajili ya msaada zaidi kwa wanandoa na familia kwa ujumla, zaidi sana kwa kugusia baadhi ya majiji, Dodoma kwa na yenyewe imo, Dar es Salaam, Arusha. Lakini tufahamu kwamba vijijini ni sehemu ambayo pia ni sehemu mojawapo ambayo ni waathirika ni wengi ambao wanatamani kufikisha kilio chao au watoe yaliyoko moyoni mwao ambao wanaishi nao mioyoni katika hii sakata zima au swala zima la migogoro ya ndoa na vitu vingine kama nyie. Sasa huko vijijini mmeipa kipaumbele kipi sasa kuhakikisha hawa watu nao wanafikia huduma hii suluhisho?
Kwa sasa tunaamini wanapata huduma ya usuluhishi kupitia ofisi za vijiji ambako kuna watendaji wa vijiji, lakini wanapata usuluhishi wa migogoro ya ndoa kupitia ofisi za kata ambako kuna maafisa ustawi wa jamii baadhi ya kata na maafisa maendeleo ya jamii kwenye baadhi ya kata. Nikiri wazi kwamba tuna changamoto kidogo ya rasilimali watu, hasa maafisa ustawi wa jamii ambao sehemu kubwa ya nchi wako kwenye halmashauri.
Mm.
Sehemu kubwa ya nchi wako kwenye ngazi ya halmashauri. Lakini mkakati wa wizara bado ni kuhakikisha wanafika kwenye kata kwa kuanzia.
Mm.
Lakini baadaye uwezo ukiweza angalau pia hata kijiji, lakini kwa kuanzia kwenye kata.
Mm-hmm.
Hivyo tulisikia kwenye hotuba ya bajeti ya bunge ya mwaka 23-24 kuna ahadi ya viongozi waliahidi kuajiri. Kwa hiyo wizara bado inaendelea kuajiri. Tuna ajira tunategemea zitamwagika za maafisa ustawi 350 ambazo zitaelekezwa kwenye ngazi ya kata, kwa sababu kwa sasa kwenye ngazi ya halmashauri tuna utoshelevu. Kwa afisa atakayepatikana sasa watashuka ngazi za kata. Lakini hatupendi tuwafunge kutumia kusubiri mpaka maafisa ustawi waajiriwe.
Mm.
Watumie rasilimali zilizopo. Tuna makatekista kwenye karibu kila kigango, kila kijiji. Tuna wachungaji karibu kila kijiji. Tuna mashehe karibu kwenye maeneo ambayo kuna Waislamu wengi, karibu kila mtaa au kila kijiji. Wapo hawa wamebobea kwenye usuluhishi. Kwa pia tutumie hizo fursa zilizopo. Inaposhindikana, wachache ambao usuluhishi kwenye ngazi za chini haujafanikiwa ndio wapandishe kwenye ngazi ya kata, wakakutane na baraza la usuluhishi la kata, au wakakutane na afisa ustawi wa kata au afisa ustawi wa halmashauri. Kwenye maeneo mengine, kwenye vituo vya polisi pia tuna dawati la jinsia la polisi ambalo mara nyingi huwa lilijikita sana Kwenye usuluhishi wa migogoro ambayo ina jinai ndani yake. Wale uliosema wale wa kupiga kidogo kushtua, lakini unakuta umepiga umeumiza, umepiga umevunjwa, unapeleka kule. Lakini jeshi la polisi halipokei hao tu. Hata kama una mgogoro wa ndoa haujafika hiyo level, wewe nenda karipoti, watakusaidia, watakusuluhisha. Inaposhindikana wanakuunganisha na afisa ustawi aliyoko jirani. Hatupendi sana kuvunja ndoa kwa sababu madhara ya kuvunja ndoa nimeyasema, watoto ndio wanaumia.
Wanaumia.
Tuna kundi kubwa la watoto mtaani, sababu kubwa utakuta ni migogoro ya ndoa. Tunajua wapo ambao wazazi wao wamekufa kutokana na majanga mbalimbali, magonjwa, watoto waliachwa hawana ndugu, lakini wapo ambao wanaingia mitaani kwa sababu ya migogoro ya ndoa. Hatupendi hilo.
Okay. Neno lako la mwisho, maana tukianza kuzungumza hapa, ndoa ni mtambuka, ni mada ambayo huwezi kumaliza kwa siku moja. Unaweza kutumia hata zaidi ya siku mbili au hata wiki nzima unazungumzia swala zima la ndoa. Neno lako, wito wako pia kwa jamii ambayo inakutazama hivi sasa.
Ni shauri vijana kwanza, kabla ya kuingia kwenye ndoa, hebu wajiandae. Kuingia kwenye ndoa bila kujiandaa ni kujiandaa kufeli. Kijana, kabla hujaingia kwenye ndoa, jiandae. Na kama hujui majukumu yako, basi washirikishe wazazi. Waambie, nafikiria natamani kuoa, lakini sijui ndoa ni kitu gani, huko ndani kuna nini, ili wapikwe. Lakini kwa wale ambao wako kwenye ndoa, wanapokutana na changamoto, wasichukue maamuzi, wasichukue sheria mkononi, tunasema. Watumie njia ambazo zinakubalika katika kutatua migogoro, kwa sababu wakitumia njia za mikato madhara yake ni makubwa. Yatasababisha, tunasema yatasababisha wagawane majengo ya serikali kati ya mke na mme. Vijana mtaani wanasema mwanaume ataenda jela, mwanamke ataenda hospitalini. Wamegawana majengo. Hatutaki tufike huko. Tunatamani ndoa ibaki kama taasisi moja muhimu sana kwenye malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Watoto wakue kwenye viganja salama. Mtoto akikua kwenye mikono salama, atakuwa ni mtu mwema, atakuwa ni raia mwema, atakuwa ni raia ambaye atakuja kuwajibika baadaye. Kwa hiyo hatutegemei ndoa zivunjike. Tunatamani ndoa zidumu kama ilivyokusudiwa. Huo ni wito wangu kwa makundi yote, vijana wanaotegemea kuingia kwenye ndoa na wale ambao wako kwenye ndoa.
Okay. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani sana. Ni mengi sana yamezungumzwa na Mr. Averino Chaula ambaye moja kwa moja huyu ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambaye ametoka kuzungumzia mada kubwa ilikuwa sana sana ni ndoa, usuluhishi wa migogoro ya ndoa na familia kwa ujumla, huduma zinavyotolewa na namna zinavyopatikana kwa ujumla. Amezungumza mengi lakini machache. Kitu kimoja ambacho nimekichukua hapa, mtazamaji wa Mwangaza Digital, ni ishu ya unapokaa na mtoto wa mtu, unapompenda binti wa watu, wewe kijana ambaye unatazama hivi sasa, kumbuka kupenda si tatizo. Umempenda ndio umependana, lakini kuna kipengele cha kuhudumia. Mhudumie, mambo yatakuwa yameishia hapo. Kwa hiyo nami niseme kwamba vijana tuhudumie wapenzi wetu, vijana tuhudumie wake zetu, mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Itakuwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kupunguza migogoro ya ndoa na katika mahusiano kwa ujumla. Hatuna ziada hivi sasa, mtazamaji wa Mwangaza Digital, shukrani sana kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja. Hadi wakati mwingine, endelea kutazama vipindi ambavyo vinaendelea kupitia YouTube channel yetu, lakini hapo chini kuna kitufe cha kusubscribe, unaweza ukasubscribe pale ukabonyeza kile kitufe, lakini pia uka like, ukashare pia hii taarifa iweze kuwafikia wengi zaidi na zaidi. Lakini pia utakuwa namba moja kuweza kupata taarifa zetu tutakapokuwa tunaziweka kupitia channel yetu. Nyuma ya kamera hapo Amekaa mtu mzima Nemes Victor Michael. Asante sana, ndo ametuwezesha kabisa kuonekana hivi na kukuletea ujumbe huu hapa. Mimi ni Jenibet Albert Kashaija, hadi wakati mwingine nikusifuatilia vipindi vyetu kwa ujumla, Radio Mwangaza 90.8 na 105.0, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, sasa hivi ni X, lakini pia na Instagram tunapatikana kama Radio Mwangaza FM. Website yetu unaweza ukatafuta kama www.radiomwangaza.co.tz. Mambo yanakuwa ni mazuri zaidi. Asante na kwa heri.